Sasa andika kichwa kinachosema maombi. Maombi kwa herufi kubwa, maombi, maombi kwa herufi kubwa, maombi. Watu wakuu wa kwenye Biblia walikuwa waombaji. Andika, watu wakuu wa kwenye Biblia walikuwa waombaji. Eti siku hizi wanaonekana kama wana maombi ni maskini fulani, au kwenu sio hivyo? Kikundi cha maombi ni kama watu ambao yani hawana biashara au hawana elimu kubwa, sio wakurugenzi, sio mameneja, sio wakuu wa wilaya, sio maaskofu. Wana maombi ni kama watu fulani hivi wamekonda konda, wamepigika maisha, Yehova shukaye, kama wanyonge. Lakini watu wakuu wa kwenye Biblia walikuwa ni nani? Pigia Yesu makofi. Ibrahimu, andika Ibrahimu, Ibrahimu, Ibrahimu. Naona Mungu, yani Mungu, mimi nitaondoka duniani hivi hivi sina mtoto. Umenipa mashamba, umenipa mifugo, umenipa fedha na dhahabu, mimi ni tajiri Mashariki ya Kati yote, lakini Mungu, nitaondoka hivi hivi sina mtoto. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie naona mzigo. Somo letu linasemaje la dunia mwaka huu? Njoni ninyi na nami. Pigie Yesu mzuri makofi. Jamaa alikuwa na fedha, jamaa alikuwa na fedha sana, dhahabu, mifugo. La, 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 la. Jamaa alikuwa na mifugo eti, mashamba. Acha haya mashamba haya ya kawaida. Ukiangalia ile nchi ya Israeli, ile nchi yote Kibiriti ilikuwa ni shamba la Ibrahimu. Yaani ile nchi ni kama Tanzania, sababu ilikuwa inaenda mpaka Mesopotamia. Sio wilaya ya Igunga, mashamba ya Ibrahimu. Sio mkoa wa Tabora, Yerusalemu yote, Besaida, Betlehemu, Galilaya, Nazareth, Kapernaum, mashamba ya mtu huyu. Mwangalie jirani yako, mwambie lakini alikuwa na mzigo. Alafu muulize, wewe huna? Mwambie hata kama umependeza huna kamzigo. Muulize hata kama una cheo huna kamzigo. Jamaa alikuwa na kila kitu. Naona mratibu wa Sekeke Magharibi Ana kila akifanya hivi, nyewe si huwa mnadanganyana, niko vizuri. Mwambie jirani yako uko vibaya. Uko vibaya, mwambie uko hatarini. Musa, tumeweka koma, wewe weka koma tu. Musa, Musa huyu naye alikuwa na bahati, amekutana na Mungu uso kwa, akaanza uongozi. Wakafika sehemu, tupe nyama. Nyama zimeanza kusumbua siku nyingi. Tupe maji ya kunywa. Nitatoa wapi nyama hapa? Mungu, hawa watu wanalia, hawa watu wanataka maji, hawa watu wanataka nyama. Mungu, mimi nitatoa wapi? Shuka chini kawaambie, kesho mapema nyama zitajaa. Weka koma. Yesu, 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 Yesu. Baba, ninajua unanisikia sana, lakini mara hii tu nakuomba. Mbona Yesu? Yesu, Yesu anaomba, alafu najua ni nani? Mwana wa Mungu. Hebu kila mtu hapa ataje kwa sauti jina la babu yake la kilugha, babu mzaa baba la kilugha. Acha hii Bethania sijui Amos, la kilugha. 1 2 3. Mbona sijasikia mama askofu akisema njoka? 1 2 3. Mwenyekiti umesema nini? Hebu mpeni mwenyekiti mic. Hebu mpeni tusikie la Kihaya. Sitaki ile la kesi sijui nini. Na ninyi wanawake, hii tabia yenu ya kuchukua majina ya waume zenu, shauri yenu, shauri yenu, shauri yenu, shauri yenu. Ngoja kwanza nipige injili. Shauri yenu. Unaandika passport pale sijui nini, sijui Magdalena, ukaolewa kule kwa Wanyakyusa, Magdalena Mwampola. Je, Mwampola akigeuka unaanza kusumbua uhamaji, naomba kubadilisha jina. Mwampola hajakuzaa, baba yako amekuzaa. Hii acheni hii, nimempiga mwenyekiti hapo kidogo. Hii ni semina. Taja jina la babu aliyetoka uhayani. Unaona nilivyo na upako kuliko kesi. Kesi kwanza ni kama mahakama. Mpigeni makofi. Bwana asifiwe. Hebu kila mmoja ataje jina la babu yake wa mzaa baba wa kilugha. 1 2 3. Sasa huyu jamaa yeye baba yake ni Mungu. Chana hilinti. Chana hilinti anaweza kuugua malaria, typhoid na babu yako na babu yako, si ndio? Huyu jamaa baba yake ni Mungu, mwana pekee. Si angeweza kudeka sana, lakini bado ni mwombaji. Mwana pekee.
Sio mwana pekee, mwana pekee atokaye kwa Baba. Tunarudi kwenye pointi ya msingi, bado ni mwombaji. Haya, weka koma. Daniel, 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 Daniel. Nimemwona na dada yangu yuko pale Baraka, eti Baraka Hanje. Wewe umezaliwa na Hanje, unampunja baba yangu Barnaba. Leo nataka unichukie. Mimi sitaki mke wangu aandike jina langu, ila binti yangu ndo anaandika jina. Hii ni semina. Hii ni semina. Bwana asifiwe. Daniel mtu mkubwa, mtu mkubwa, lakini bado mwombaji. Koma. Hana, Hana. Mchawi Msukuma umekuwa Mchaga wewe, mchawi. Hana. Nitafuatilia mama mtunza hazina wa dayosisi kama pasipoti yake. Alikuwa India, anakaa India miezi 6. Nitaangalia pasipoti yake kama imeandikwa Nkigi. Kama imeandikwa Nkigi namfukuza. Imeandikwa Nkigi? Hebu maiki, naona kama bwana anataka kuwa rafiki yangu. Imeandikwa nini? Passport imeandikwa nini? Ah! Weka koma. Suleiman, Suleiman, Suleiman wewe unamuona mdogo kweli? Suleiman. Hey, tungekuwa na muda. Mlo wa siku moja, mlo wa Suleiman ni ng'ombe zaidi ya 10. Shumbi vipi? Oh, kila ng'ombe mmoja uratibu unaisha. Eh? Mlo wa siku moja. Eh? Hebu tuangalie Wafalme wa Kwanza kidogo. Wafalme wa Kwanza kidogo, kama sijakosea. Wafalme wa Kwanza kidogo. Mstari wa 22 mlango wa 4. Si hatuna haraka, si tuko siku mbili hapa. Kwani tuna haraka? Hatuna haraka. Heri uelewe kuliko uende haraka, au mnasemaje? Ya. Wafalme wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa 22. Na vyakula vya Suleiman vya siku moja. Mratibu, twende taratibu, naomba uangalie hapo mratibu wangu. Vya siku moja. Wafalme wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa 20 na vilikuwa kori 30 za unga mzuri. Ni kama debe kibiriti, debe za unga, na kori 60 za ngano. Wewe robo kilo tu unapigana na mume au na mke. Na ng'ombe 10 walionona. Hata sinodi yenu ya Nzega ilikuwa na ng'ombe 4. Ukisoma hapo mstari wa 22, mwanangu Setina, mlo wa siku moja, haijaandikwa siku, maana ingekuwa siku tungebishana. Siku moja. Ng'ombe 10 walionona. Hao ni walionona ambao wanakaa wanafugwa ndani, mama Kesi. Hao ni wanaofugwa wapi? Ndani.
Na ng'ombe 20 za malisho wanaochunga mbugani. Wamekuwa ng'ombe wangapi? Mlo wa siku. Yaani hao walionona ni wale wanaolishwa pumba, mashudu, wanachomwa sindano, wanaogeshwa, wako ndani 10. 20 wanaochunga kule. Na kondoo 100. Magigwa tuko pamoja. Kondoo 100. Pamoja na ayala. Ayala walefu, swala na nini, na paa na kulungu na kuku walionona wa kienyeji. Kwani alikuwa akitawala nchi yote upande huu wa mto toka Tifsa mpaka Gaza. Hebu twende haraka haraka, mratibu wa Sekenke Magharibi. Ng'ombe 30 tufanye bei ya hasara mara 700,000. Hebu tuambie ni shilingi ngapi? Kwa bei ya hasara. Hebu 700,000. 2,100,000. Kondoo 100 kwa bei ya hasara 70,000. Maana mimi ni mfugaji huwa nauza, naelewa. 70,000 mara 100. 70,000, milioni 7. Wanataka kutufanya wafugaji masikini, tuna hela. Milioni 7 zimekuwa 20 na ngapi? Zimekuwa 28. Haya, ayala na paa na kulungu, ukimkanyaga mnyama pale Mikumi sio chini ya milioni 5 mnyama mmoja. Kwa kifupi tuseme hivi, mlo mmoja nyumbani kwa Sulemani ni milioni 50. Pigie makofi. Ni pensheni yako uliyefanya kazi miaka 60. Mwenzako anaila kwa siku hii. Tunarudi kwenye pointi ya msingi, lakini ni mwombaji Jagamba. Mpaka sasa hakuna rais wala mfalme duniani mpaka leo tunapoongea hapa Igunga, aliyemfikia Sulemani kwa utajiri. Mpaka leo tunapoongea hapa. Lakini ni mwombaji. Unaambiwa twende Nzega, niko bize. Twende Igunga, naangalia mashamba. Wenzako tumeacha mashamba, tumekuja kuongea na mwenye mashamba. Twende Igunga tukaombe, niko bize, naangalia mme, naangalia watoto. Wenzako tumekuja Igunga kuongea na aliyeumba waume. Niko bize, sendi Igunga, naangalia biashara na shughuli zangu. Wenzako tumekuja Igunga kuongea na anayemiliki fedha na dhahabu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Wewe unalinda matokeo, sisi tumekuja kwenye kisima cha chanzo cha matokeo. Sijui kama tunaelewana kweli. Pigie Bwana Yesu makofi. Najua dayosisi hii ni ya ajabu sana. Kuna maeneo kiongozi haruhusu wanawake kukaa waseme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shauri yenu. Mnatajataja Yesu nini? Tajataja. Tena anakuja hapa kama anawafungulia. Haya, anafanya haya maombi ya dunia tutayafanya kwa kufuata kitabu kilivyoandikwa. Kama ni nchi ya Malta, Caribbean, Australia, yule mama alikuwa anauza miwa. Nisisikie shindwa, toka, jina Yesu, shamba, uchumi, watoto, kifafa, ondoka. Hamna ruhusa. Angalia jirani yako, mwambie tunapewa ruhusa hatuitumii. Shauri yenu. Shauri yenu. Kuna viongozi nchi hii, gitaa likiomba kanisani, toa gitaa, imbo umesimama kama vile umeliwa na chango. Shauri yenu. Shauri? Mwangalie jirani yako, mwambie tutumie fursa. Kuna sehemu hapa hapa Tanzania watu hata wakitaka kuzaa dayosisi, sitaki kusikia neno dayosisi. Sisi tunagawa dayosisi bure. Shauri yenu. Yesu akasema, nikifananishe na nini kizazi hiki? Piga filimbi, piga ngoma. Unashindwa kweli kuuza mbuzi, mahindi, uje kwenye maombi, unashindwa. Hivi unajua hoteli ambayo analala msaidizi kule Dodoma nilikomwachia? Unajua hoteli iliyomtuma mama msaidizi akija muulize hiyo hoteli ikoje? Nyota 5 analala waziri. Lakini nimekuja mimi kulala hapa Pagala sio Pagala, nyumba sio nyumba, feni sio feni. Kwa nini? Maombi ni makubwa kuliko hoteli. Chakula anachokula msaidizi kule liko mtuma. Hey, hey. Wewe muulize akija. Mimi sinaendaga naelewa. Chumba wanachofanyia mkutano, joto si joto, baridi si baridi, kila baada ya nusu saa na yeye leo ataitwa askofu. Askofu, kahawa, chai ya rangi, soda, maji au nini wewe? Hapo maji mpaka uanguke ndo Sara akuletea. Hata Martha hajaniletea maji hapa. Pigia Yesu makofi ya vigelegele. Kwa nini nikaacha hayo manono? Sio kwamba natafuta kura, mimi nimezeeka, kwa sababu natafuta maombi. Tafuta maombi. Kule Dodoma msaidizi hawaulizi niletee maji. Maji. Bwana asifiwe. Haya bwana. Yaani hata kama tukiishia hapa, hata kama tungemaliza hapa, ukasema hivi nilipoenda Igunga, alafu kule Dodoma kuletewi mengi mara moja, kidogo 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 kidogo. Bwana asifiwe. Yaani hata kama leo tungeondoka na kitu hiki, mimi ningefurahi sana kwamba watu wakubwa Ukiulizwa tu na mme wako, baba, familia, watoto, rafiki, jirani, kanisa, kijiji, hivi askofu kule aliwaambia nini? Wewe sema jambo hili, watu wakubwa wa Biblia. Usisahau neno wakubwa na usisahau neno Biblia. Watu wakubwa wa Biblia, alafu usisahau walikuwa wao. Utasahau kweli? Ukiambiwa nani askofu wenu muongo sana, nani? Mwambie twende Wafalme wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa 22. Jamaa alikuwa anakula milioni 50 kwa siku, lakini alikuwa, piga Yesu makofi. Hakuna mfalme mpaka leo 2026. Hakuna DC, hakuna askofu, hakuna mkuu wa wilaya, hakuna mkuu wa mkoa, hakuna rais, hakuna UN, hakuna Amerika, hakuna Trump, hakuna Trump akila milioni 50 kwa siku amekwisha habari, hachukui mwaka. Obama kila milioni 50 hachukui miezi 6. Gaddafi akila milioni 50 kwa siku hatoboi miezi 3. Mama Shumbi hajawahi kutokea, hayupo. Lakini huyu jamaa baji. Mimi na wewe tu ukinunua tela ya ng'ombe wana maombi unakufa. Tela ya ng'ombe tu. Kuna mtu akivuna viazi vizuri na uimbaji kwaya, weka koma. Hezekia, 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 eh? Mfalme Hezekia akaugua jipu, akaenda Benjamin Mkapa, wakamwambia mzee, limekaa pabaya, ili bwana mwenzetu ni kensa, habari yako imeishia, rudi nyumbani ukasubiri. Akasema sikubali, naenda Muhimbili. Ah, mzee, hili sio jipu la kawaida, ni kensa iko stage 4. Rudi nyumbani ukajitazamie mfalme. Mwangalie jirani yako, mwambie una mzigo. Very good. Tutakuwa tunaenda hivyo hivyo. Jamaa akasema nyumbani nitarudi, ila sitajitazamia, nitamtazama Bwana wa majeshi. Tuko pamoja? Mfalme koma Daudi, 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 Daudi. Daudi hakuwa mtu wa kawaida, ndio maana Yesu akaitwa mwana wa Daudi. Andika Zaburi 6. Zaburi 6. Zaburi 6. Mfalme, usiku kucha nimelowanisha godoro langu kwa machozi. Eh? Usiku kucha nimelowanisha godoro langu kwa machozi, nikiomba kwa kuwa Bwana ameisikia sauti ya kilio changu. Mstari wa 8. Bwana ameisikia dua yangu, maana atayatakabali maombi yangu. Mzigo. Mwangalie jirani yako, Mwambie wewe na Daudi nani mkubwa? Amesemaje? Ah, haya. Sawa. Andika sasa, kwa nini wewe hupendi maombi? Andika hilo swali. Andika hilo swali. Andika kwa nini wewe hupendi maombi? Hivi kwaya ipo? Kwaya ipo haipo? Au bendi? Kwaya gani ipo? Eh? Kwaya kuu. Unaweza mkapiga wimbo? Sasa.